Ripoti ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO imetahadharisha kuongezeka kwa matukio ya ajali za barabarani mara tano ya sasa ifikapo mwaka 2030, hivyo kutaka hatua za makusudi kuchukuliwa kuanzia sasa ili kudhibiti hali hiyo. Taarifa hiyo imesema takriban watu milioni 1.24 hufariki dunia kila mwaka kwa ajali za barabarani, huku watu milioni 20 hadi 50 kupata ulemavu unaosababishwa na ajali hizo. Hii hapa taarifa kamili.
Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya kimataifa ya Nenda kwa usalama barabarani jijini Dar es Salaam, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani DCP Mohamed Mpinga amesema kuwa juhudi mbalimbali zinaendelea duniani kote katika kukabiliana na ajali za barabarani.
Katika takwimu za mwaka jana, mwaka 2014, wanafunzi wa shule mbalimbali waliofariki kutokana na ajali za barabarani walikuwa 109. Wa kike walikuwa 56, wa kiume walikuwa 53. Waliojeruhiwa kwa mwaka 2014 walikuwa 210, ikifanya watoto wa kike walikuwa 104 na watoto wa kiume walikuwa 106.
Mwakilishi wa shirika la afya duniani Dr. Rufaro Chatora amesema kuwa ipo mikakati iliyokubalika kimataifa katika kupunguza ajali za barabarani.
Ajali za barabarani ndiyo sababu namba moja ya vifo vya vijana na vile vile inashika nafasi ya 4 kwa kusababisha vifo vya watoto chini ya miaka 5.
Dr. Margaret Muhando ni mganga mkuu wa serikali amesema kuwa nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara bado zinakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la ajali za barabarani, hali inayoathiri uchumi wa nchi hizo.
Ripoti ya Shirika la Afya Ulimwenguni ya mwaka 2013 inaonyesha matukio ya ajali za barabarani yanasababisha vifo vya watu milioni 1.24 kila mwaka duniani. Aidha, watu kati ya milioni 20 hadi 50 huumia kutokana na ajali za barabarani. Hii namba ni namba kubwa, inabidi tuchukue hatua.
Maadhimisho haya ni ishara tosha kwa masuala ya usalama barabarani kutambuliwa, kupewa umuhimu zaidi na wadau mbalimbali. Hivyo watapata ujumbe na kutambua uzito wa kuhakikisha usalama wa watoto ambao ni miongoni mwa makundi yenye mahitaji maalum na kuhakikishiwa usalama wao wawapo barabarani. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.